Maana imefikia mpaka jamaa wale buku tu wanapitia, wakichukua buku wanapita hivi.
Kwa hiyo Mungu bwana, jitahidi kuhamasisha watu hizi kadi, mchango utoke.
Kwa hiyo hapa yani tu naenda nakurupuka tu kweli yani.
Mfungie huyo mzee sabuni mche mmoja huo hapo. Kwa hiyo tarehe mchango wa kujipongeza,
Hii hapa nani
Ila subiri kidogo mbele kidogo
mwisho wa mchango itakuwa tarehe 25 mwezi wa 6.
kuna jambo litafanyika hivi.
Msisitize kwamba hiyo tarehe kutakuwa na pia na zoezi la kuandikisha wanachama na mashabiki.
hiyo 3,500.
Kwa hiyo zoezi la usajili litakuwepo. Wilaya yetu hatuna tawi. Kwa hiyo tuna malengo tupate wanachama 100 ili tutambulike rasmi, tupate baadhi ya huduma muhimu za klabu, mfano mikutano.
Hapa ile katika hapa yani
Kuna mkutano utakufanyika tarehe 9 ya mwezi wa 6, mkutano wa wanachama wote wa Yanga kujadili mambo mbalimbali.
ya zote zipo vizuri laini na hizo viwango. Na nambari naunganisha. Kwa hii baba naomba 100.
Kwa hiyo siku hiyo ya shughuli ambayo imeandaliwa kufanyika, tutahakikisha tunapata wanachama, tusajili ili tawi letu litambulike rasmi. Ni aibu kwa Nachingwea kukosa tawi la Yanga lililotimia watu 100. Hapa kuna watu wengi sana, alafu wilaya Kongwe tunakosaje watu 100 sisi kusajiliwa tukawa na tawi kama wenzetu? Mungi na watu kulipia kadi. Mungi, kadi yako hujalipia. Kadi imesha expire sasa hivi, ikienda miaka miwili unashindwa. Mwaka mmoja mpaka sasa hivi hujalipia. Wewe ulipia kadi. Acha uswahili. Sio
Na tupo wengi leo, kuliko na mjadala hapo Dar es Salaam, wapo wengi tu,
hata ile yenyewe hiyo hapo ya kujiunga tulikufadhili hatujalipwa. Na kulipia hata ada ya mwaka tena ulipi. Na Yanga mnaipenda. Sasa kiongozi Ally Kamwe ameongea kwamba kama tutashindwa kufanya utaratibu kama huo wa kufanya malipo na kujisajili, Aziz Ki ataondoka. Na akishaondoka tusilaumiane, maana watu wengi wanatakiwa, Diarra anatakiwa, sio Aziz Ki. Wachezaji wote ambao wameperform vizuri msimu huu wanahitajika na vilabu vikubwa ambavyo sisi hatuna uwezo wa kushindana navyo kama hatuko tayari kuichangia klabu, na klabu inachangiwa kwa michango kama hii, watu kujisajili, watu kulipia ada zao za mwaka. Unaona? Sasa Nachingwea hii ni kubwa. Timu kuna siku ikiona kuna mwamko mzuri utashangaa timu inakuja hapa kutuletea fursa mbalimbali. Magari ya kuuza jezi yatakuja wilayani kwetu. Kuna siku tutaletewa makombe ya ligi kuu tupige nayo picha, lakini lazima tuonyeshe tuna upenzi na timu. Wenzetu wa Kigoma juzi juzi Kigoma timu ilienda kule imepokelewa kwa bashasha mpaka ikaonekana huku mbona kama ndo waweke makao makuu ya Yanga. Sasa sio watu wana kusini tunashindwa nini? Tuko wengi lakini tunaisia maneno maneno tu, lakini wenzetu wa Simba wakiwa na furaha ni wepesi wa kutoa hela kuliko sisi watu wananchi hasa wa huku kusini.
Na isiwani
Sasa hivi ni msimu, watu wanavuna, vipato wanapata, hela zipo. Kwa hiyo 20,000 na ngapi hiyo ya kujisajili sio kitu kikubwa. Tujitahidi tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe ili mambo yakae sawa. Tawi likishakuwa limekamilika, mechi kubwa kubwa kama zile, hata sisi tutakuwa tunaitisha mchango. Tawi la Yanga linaeleweka, linatoka huko linakwenda wapi? Dar es Salaam, linafika mpaka makao makuu ya klabu, linafika pale wanatuchukulia jezi, tunakuja kuuziwa kwa bei nafuu. Hizo ndio baadhi ya advantage. Na ili tufanikiwe, lazima kuna watu wajitoe kuhamasisha watu kwa wingi. Kwa hiyo hiyo siku ambayo tuna plani kufanya hii sherehe yetu ya ubingwa wa 30, miongoni mwa mambo ambayo tutatakiwa kuyafanya ni kuelimishana na kushawishiana. Wananchi tulipie kadi, kadi zetu zilipiwe, ambao wajisajili wajisajili. Kuna kadi ya mtoto, kama una mtoto mdogo gharama yake ni ndogo tu 5,000. Unaona, kuna kadi ya mwanachama na kuna kadi ya shabiki. Kwa hiyo unachagua tu kipengele kipi kinakufaa. Kwa hiyo fanya mizunguko hiyo kama tulivyokubaliana. Wanaohitaji kadi namba tumeziweka hapa, zipo.
Kwanza hii cooking shilingi cooking biskuti za aina
Nini? Cookies hiyo 8,000.
nani?
8,000 kopo moja. Tumeweka hapa namba, anaohitaji mawasiliano yako hapa, tujumuike pamoja. Tunataka tuchinje ng'ombe. Wenzetu wa Dar es Salaam wanakula ng'ombe. Tarehe ngapi? Tarehe 25 kesho kutwa.
25.
Unaona? Kwa hiyo na sisi kama wana Nachingwea lazima tuhakikishe tumshushe ng'ombe, watu wale supu, na inawezekana.